إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عملا بما عليك من الإيمان مفترض، وتحفظ فافعله عاملا.
Aiwa, naam, bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea kama kawaida yetu na kipindi chetu hichi kizuri kabisa, Jifahamu katika Imani Yako, tukiwa katika sehemu ya 10. Tunataka kufahamu Sheikh Hamis sasa hivi ni ipi hasa imani sahihi?
Bismillah wassalatu wassalam. Imani iliyokuwa sahihi bila shaka ni imani ya Uislamu. Imani ya Uislamu ambayo ni kumwamini Allah mtukufu na mtume wake. Na haikubaliki imani itakayokuwa ni nusu, akamwamini mtu Allah mtukufu peke yake na asimuamini mtume. Au tuseme kwanza, haikubaliki imani ya mtu ambaye anamwamini Mungu mmoja asiyekuwa Allah mtukufu, kama baadhi ya watu umefahamu, wanasema labda Mungu ni Yehova au Mungu ni nani, umefahamu, haikubaliki. Au mtu akamwabudia pamoja na Allah asiyekuwa Allah mtukufu, akasema fulani ni Mungu au fulani ni mtoto wa Mungu, batil, imani batil. Wala haikubaliki imani ya mtu atakayemwamini Allah peke yake lakini asimwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikubaliki. Au akamvunjia adabu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikubaliki. Au akasema mimi sitaki sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wanasema mimi sitaki sunna, mimi nataka Qurani tu. Haikubaliki. Kwa sababu mwenye kutaka Qurani tu maana yake keshaivunja Qurani. Si Mtume anasema wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sasa Qurani kama yeye anaitaka ndio Mungu kamwambia alikuja na mtume chukua, na aliyakataa mtume awache. Wa atiu Allah wa atiu rasula, tini Mungu na mtume. Waman yuti rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume ndo kamtii Allah mtukufu. Waman yasi Allah rasula fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, atakayemwasi Allah na mtume wake moto wa jahannam juu yake atakaumu milele, hatatolewa. Halafu mtu aje aseme mimi simtaki mtume wa alaina, kwa mpango huu basi. Ndio maana wakaambiwa hata wale wanaoitwa ahlul kitabi walikuwa wanalazimishwa muamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumkataa kwao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekuwa na wao ni katika jumla ya washirikina. Wamekuwa na wao ni katika jumla ya washirikina. Umefahamu? Na katika Qurani imekuja ya kwamba wale ahlul kitabi walikuwa kweli kweli, basi ilikuwa wakisikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasomea Qurani, macho yao yanatiririka nini? Machozi. Wanasema wama lana alla nu'mina billahi, tuna sisi tuna nini sisi tusimwamini Allah mtukufu? Wama jaana min alhaqi, na yale yalotujia katika haki, yani alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja pia ya kwamba haimtoshelezei mtu kuwa hamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata akasema Mtume sallama kwamba lau kana Musa ibn Imran hayyan lama wasi'ahu illa an yattabani, lau kwamba Isa bin Imran angelikuwa hai isingemtosheleza yeye isipokuwa kunifuata mimi. Sasa vipi leo atakuja mtu atasema la, mimi sitaki kumfuata mtume, mimi nifuate Allah peke yake? La, haya mambo hayakubaliki, hayakubaliki aklan wala hayakubaliki shar'an, hayakubaliki kiakili wala hayakubaliki kisheria. Sawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayetujulisha kumjua nani? Kumjua Allah subhanahu jalla jalla. Kwa imani iliyokuwa sahihi ni imani hii ya kumwamini Allah mtukufu na kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili hii sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya imani sahihi ni imani yenye kumkataza mtu maovu. Imani isiyomkataza mtu maovu, bila shaka huyo ana matatizo katika imani yake. Hawezi kusema mimi nina imani iliyokuwa sahihi aliyakuwa bado anafanya maovu. Mimi nina imani ya mtume anamkhalifu mtume. Mimi nina imani ya Allah na anamkhalifu Allah mtukufu. La la la, maistui. Mambo haya hayawezi kuwa maana yake. Umefahamu? Kwa hiyo atakuwa ana khalal, ana matatizo, ana nyufa katika imani yake. Zinatakiwa zipigwe repair kidogo. Takiwa zipigwe repair kidogo. Kwa ujumla haya mambo mawili, muamini Allah mtukufu, amwamini mtume na yale aliyokuja nayo, lakini lazima imani sahihi pia iwe ina athari. Imani iliyokuwa sahihi lazima iwe ina athari kwa yule mwanadamu katika maisha ya kila siku.
عليكم فهو حجتنا أما ترى فخه للمسلمين حلا، ومن قفا إثرهم من كل مجتهد شاك السلاح لقمع الخصم حين غلا.
Barakallahu fikum.